Hivi nyinyi wadada pamoja sana, tuko mwezi Ramadhani, mwezi mtukufu kabisa, mwezi ambao ngoja kwanza. Oh, mwezi tumefunga. Mimi kama mimi ni shekhi nimefunga, munaweza mkaniingiza kwenye vishawishi nikajikuta nimetamani kuwafuturu.
Subiri kwanza. Umesema?
Yani hapo mimi ni shekhe, yani shekhe wa msikitini. Mimi ni shehe wa msikitini, kwa mimi naswali kila siku. Kwa leo nimefunga, ni mwezi mtukufu. Sasa
Ah, subiri.
Mtukufu ni nini kwanza?
mtukufu ni vitu vya ara, yani vya msikitini, vitu vya mtukufu. Kwa mimi hapa bwana nimefunga. Sasa nashangaa nyewe mmevaa hivi, sasa mnaniingiza kwenye vishawishi.
Vishawishi. Na sisi huu mwezi tufunge nini? Tutakula wapi?
Nyinyi ara ndo anajua mtakulaje, yani Mora anajua mtakulaje bwana. Sasa nyinyi mlivyokaa hivi mpaka hapa nini yani mnaweza kufanya katamani kufanyaje ile kufuturu.
Tena bora unifuturu mimi baba.
Dada, mimi ni shehe hapo na dada jamani, mimi ni shehe iwe.
Unifuturu mimi wala hata usijali.
Yaani mimi hapa ni mtu ambao ni mtu wa msikitini.
Usiogope, yaani huku ni sehemu salama kabisa.
Jamani, usalama wapi?
Shehe wangu mzuri.
Usalama uko wapi hapa?
Tena wewe ni handsome.
Jamani, uhendisabu gani huu jamani? Sura yenyewe acha bwana, sura ya gereji hii. Bwana sikiliza sasa dada, mimi
Unifuturu mimi. Tena hebu nikusogezee na kuni yako pembeni.
Jamani, jamani, jamani.
Nikakuandalie uji wa kufuturu.
Ehe, wa kufuturu. Mimi lazima niogope bwana.
Usiogope wala, yaani haya mazingira ni sehemu salama kwako.
Alafu salama saa ngapi? Mimi ni
Umenielewa? Nitakupikia uji, chapati, mandazi, eh?
ehe, yani ndio vitu vya kufuturu hivyo sasa.
Futari, unapenda futari?
Yaani futari ndogo yangu hapo ndio umenikamata sasa, lakini mimi ni shehe, yani mazingira
Usiogope, wepo. Najua. Twende basi shehe wangu.
Subiri, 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 subiri.
sikia bwana.
Masuala ya kufuturu eh?
Sasa mbona ni kama nimeyakanyaga tena jamani?
Kufuturu tena.
Tukamfuturu akatufuturu. Akatufuturu.
Nikafuturu, mimi naenda kufuturu na nini?
Basi mimi niwe naandaa mazingira.
Ara, ehe, sawa.
Umenielewa?
Haina shida.
Alafu ikifika kama saa moja moja kishafuturu shehe wangu, maisha yanaendelea.
Yanaendelea, lakini sasa nyie muangalie hapa kuna maaja te, kuna mashehe wenzangu
Hamna, wala usijali.
Wapi bwana?
wananihoji hapa.
Mimi naenda kuemea, ameenda gengeni.
Sioni mtu.
Genge sawa, sile sasa yani unajua bwana, mimi siogopi, tatizo ni kufuturu.
Twende shehe, usiogope.
Sasa mimi mbona nimebaki mwenyewe jamani? Nani atanifuturu sasa? Ah, nisubirini na mimi nakuja huko huko tufutuliwe sote.